Sisi kama chuo kikuu, kati ya vyuo vikuu vikubwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki, tumeona ni muhimu tushiriki kikamilifu katika maonyesho haya. Kwanza kama juhudi ya kuunga mkono, kama sehemu ya kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na taifa letu la kuvutia biashara za aina mbalimbali na wawekezaji kuja Tanzania. Na ndiyo maana hata kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ni kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Sasa sisi kama chuo kikuu tunaingia vizuri kwa namna gani? Maana hilo ndio litakuwa swali la msingi kwamba mfanyi biashara, kwa nini mmekuja hapa? Kwanza tunafundisha wataalam katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na biashara, uchumi, ujasiriamali, masoko na mambo haya yote ambayo yanahusiana na biashara. Lakini biashara katika miaka ya siku hizi ni lazima uwe unajua kuifanya kisomi na kitaalamu. Miaka ya biashara ya kubahatisha imeisha. Sasa hivi tunafanya biashara ya kisasa, na kama ambavyo mmeshuhudia kwamba mwaka huu yamekuja mataifa mengi sana katika maonyesho haya. Moja ni kwa sababu Tanzania imejitangaza vizuri, lakini pia ni kwa sababu ni nchi inayovutia na wote tunajua Mtanzania namba moja, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya juhudi kubwa sana za kuitangaza Tanzania, na kwa hiyo Mtanzania mwingine yeyote ni lazima ashiriki kwenye jambo hili. Sasa pili, sisi tunafanya utafiti, tunafanya ubunifu, na ni lazima utafiti na matokeo yake na aina ya bunifu ambazo tunazifanya zijulikane kwa Watanzania wengine. Na waliopita katika banda letu wameona tuna ubunifu katika maeneo mengi sana, tuna ubunifu katika mifumo mbalimbali ya kompyuta, lakini kuna ubunifu kwenye mambo ya lishe bora na lishe tiba, na hasa katika kipindi hiki ambapo wote tunajua kwamba magonjwa ambayo si ya kuambukizwa yanaongezeka kwa kasi, na sehemu kubwa ya magonjwa hayo pia ni kutokana na lishe ambayo sio bora. Kwa hiyo tunadhani kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kina mchango mkubwa kwenye eneo hili, kwa sababu ndio chuo cha kwanza ambacho kilianza kutoa shahada ya kwanza katika lishe tiba na chakula. Kwa hiyo kwa sababu tuna uzoefu huo, tumekuwa na wataalamu wetu wanatengeneza vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vingine vinafaa kwa ajili ya kupambana na magonjwa haya. Lakini pale Chuo Kikuu cha Dodoma tunafundisha mambo kwa mfano ya ufugaji wa samaki, na kwa kuwa tunafundisha pia masuala ya tehama na akili mnemba, tumeamua kuunganisha utaalamu katika maeneo hayo ili uweze kusaidia katika ufugaji wa kisasa zaidi wa samaki. Na yeyote anayekuja kwenye banda la UDOM lazima apitie aone maeneo kama hayo, na tuna maeneo mengine mengi. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba ushiriki wetu umekuwa ni mzuri. Kwanza umevutia watu wengi sana wamekuja. Umevutia wale wanaotaka kujifunza, wale wanaotaka kujua program. Tuna program nyingi sana, na kwa kuwa tunaelekea kufungua dirisha la udahili wa wanafunzi, ninataka nitumie pia fursa hii kuwaalika Watanzania walete watoto wao, walete wadogo zao, walete wajukuu zao, waje wasome Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa sababu karibu kila programu ambayo inafundishwa katika vyuo vilivyoko katika nchi hii pale Chuo Kikuu cha Dodoma inapatikana. Na katika kipindi hiki tumetembelewa na wanafunzi wetu waliomaliza miaka ya zamani kama 300 hivi. Waliposikia kwamba tuko hapa wakasema ngoja tukawasalimie walimu wetu, na kila aliyekuja ametoa taarifa nzuri ya kupokelewa huko alikokuwa amekwenda. Kwa hiyo kwa maana hiyo na sisi imetuongeza nguvu kwamba wanafunzi ambao tunawatoa na wanahitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, kwanza wanakumbuka kwamba hapo ndipo mahali palipowajenga, na tunajua wanawaambia na wengine nenda mkasome Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu ni mahali panapojenga vizuri. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha sana Watanzania kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma waje wasome programu mbalimbali na vitu ambavyo tunavifanya Tumeonyesha hapa kwamba hatufanyi kwa maneno tu, tunafanya kwa vitendo na vitendo vinaonekana na tunaakisi mahitaji ya kinchi. Na mnajua sasa hivi serikali imebadilisha mitaala, tunaelekea kwenye mafunzo zaidi ya amali. Sasa tulivyovionyesha hapa safari hii inaonyesha kwamba sisi habari ya amali tulishaianza zamani. Kwa hiyo tutakuwa hatuianzi sasa hivi.